Oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye unamwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Anthony Mtaka,
Yote ambayo mnaona utekelezaji wa ilani umesomwa hapa umefanyika kwa kuonyesha.
Waheshimiwa viongozi mbalimbali wakiwemo wajumbe wa kamati ya siasa kiuwakilishi,
Nilizani akina mama watakuwa mmesimama mko naye hapo, asiwe mnaserebuka naye. Leo ni siku ya sherehe.
wajumbe wa kamati ya siasa ngazi ya kata na matawi yote. Nitambue uwepo wa waheshimiwa madiwani wenzangu ambao mmefika. Ninaamini mtakuwa mmefanya uwakilishi mzuri kwa wale ambao watafika baadaye. Waheshimiwa wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Utalingolo, lakini nitambue uwepo wa viongozi wenzangu, viongozi wa serikali ngazi ya kata wakiwa wameongozwa na mtendaji hodari kabisa, mtendaji kata wetu ndugu Lenatus Mgani, pamoja na watumishi wote ngazi ya kata, ngazi ya vijiji. Lakini nitambue uwepo wa wazee maarufu, tumewatambua uwepo wenu, tumeshindwa kuwaita kwa wingi, basi tutambue nyinyi mmewakilisha wazee wa kata nzima.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nafasi iliyopewa
Mtambue wadau mbalimbali ambao wamefika katika huu mkutano wetu, lakini wananchi wote wa kata ya Utalingolo bila kuwaacha mabalozi. Mabalozi hoye! Mabalozi hoye! Hawa ndo msingi wa maendeleo kwa nchi yetu na kata yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, niombe kusema itifaki iwe imezingatiwa kwa wale ambao nitakuwa sijawataja, lakini niwapongeze sana waandishi wa habari, mmekuwa mkihabarisha shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika katika kata yetu, halmashauri, wilaya, mkoa na nchi nzima ya kwetu Tanzania. Mama Samia hoye! Mama Samia hoye! Mama anafanya kazi, afanyi kazi? Anapiga kazi, apigi kazi? Nchi inasonga mbele, haisongi mbele? Deo Mwanyika hoye! Tunalo jembe, hatunalo jembe? Sasa mimi leo niseme, naamini leo tunasikika live kupitia Radio Uplands, lakini mimi niseme, najua hata huko hawasikii. Nikisema Deo Mwanyika tunasema tunakwenda naye. Nikisema Mheshimiwa Rais wetu mnasema mitano tena, si ndivyo eh? Haya basi nitaanza. Mama Samia, Mama Samia, Deo Mwanyika, Deo Mwanyika. Jamani, wapo watakaomweza Mama Samia? Wapo watakaomweza Mama Samia? Sasa tuna jembe letu. Mheshimiwa Deo Mwanyika ni mbunge makini, jasiri, mahiri, lakini moyo wake umejaa mapendo na nia ya kuleta maendeleo kwa wana Njombe. Piga makofi kwake. Deo Mwanyika, Deo Mwanyika. Mambo vipi jamani? Nimalizie nisimalizie? Nimalizie nisimalizie? Anataka kusikia sauti. Erasto Mpete, Erasto Mpete. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka wa 2025, kata ya Utalingolo kupitia diwani ninayeongea hapa leo tunawasilisha
Kwa kweli watu wa Utalingolo nachukua nafasi ya kuwashukuru sana. Yote ambayo mnaona utekelezaji wa ilani umesomwa hapa umefanyika kwa kuonyesha.
Nilizani akina mama watakuwa mmesimama mko naye hapo, asiwe mnaserebuka naye.
utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 kwa mambo yaliyofanyika ndani ya kata yetu ya Utalingolo.
Leo ni siku ya sherehe.
Mengi Yapo kwenye makala ambayo imeandaliwa, ambapo tutaona na kusikiliza yale yaliyotendeka. Yaliyopo kwenye makala ni baadhi tu ya mambo ambayo yamefanyika ndani ya kata ya Utalingolo, lakini tumeandaa kwa kushirikiana wote na wenzangu viongozi ngazi ya kata kitabu kinachoelezea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hiki kimeenda kwa kina, lakini hatujamaliza mambo yote. Nisemee tu, katika kipindi hiki cha miaka 5, Mheshimiwa mgeni rasmi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kusaidiana na Mheshimiwa mbunge wetu mahiri makini Mheshimiwa Deodatus Filipo Mwanyika, tumepata zaidi ya bilioni 3 zimeingia ndani ya kata hii ya Utalingolo. Ndugu zangu, ninaposema bilioni 3 wengine wasije kafikiri nasema milioni 3. Bilioni 3 imeingia kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ndani ya kata ya Utalingolo. Pigeni makofi na vigelegele.
Tulimkaribisha vijana wawili
Miradi mbalimbali imetekelezwa ambayo kiufupi nitaielezea, lakini mingi tutaiona kwenye makala yetu itakayowasilishwa hapa.
kutoka Chama cha Mapinduzi. Karibuni, wapo waliowakilisha vijana wenzao. Chipukizi, chipukizi, chipukizi.
Tukianza upande wa afya. Upande wa afya, madawa, vitendea kazi kwa maana ya vifaa tiba na vitendanishi ni zaidi ya shilingi milioni 400 zimeingia katika kata yetu, kwa maana vituo vyetu vitatu vya kutolea huduma, zahanati ya Mfeleke, zahanati ya Utalingolo na zahanati ya Unole, lakini ni pamoja na kituo chetu cha afya cha Ihalo.
Wao, asante, nashukuru sana. Tulimkaribisha mkulima, mwakilishi wa wakulima Protas Mlengule kama yupo, atakuwa yuko njiani anakuja.
Ni zaidi ya milioni 400 imeweza kuingia hapa kata. Lakini pamoja na hayo, katika kipindi hiki kwa kushirikiana na wenzangu wote, kituo chetu cha afya kilikuwa kina changamoto ya wataalamu ngazi ya kata, kwa maana kituo cha afya. Tulivyomshirikisha Mheshimiwa mbunge wetu Deodatus Filipo Mwanyika, kilio chetu alikipeleka mbele kikasikika. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ajabu, waganga au wataalamu wa afya, wataalamu 10 wote walipangiwa kituo cha afya chetu cha Ihalula, wataalamu 10. Kwa hiyo ni namna gani tunaweza tukaona Mheshimiwa mbunge jinsi anavyofanya kazi. Lakini pamoja na haya, kata yetu ilikuwa ni miongoni yenye kituo cha afya ambacho kinafanya kazi, lakini tulikuwa hatuna gari la ambulance. Lakini hivi punde tumepata gari la ambulance lenye zaidi ya milioni 200.
Taasisi zisizo za kiserikali.
Piga makofi na vigelegele. Tunaposema gari lipo ambulance, manake sasa akina mama wala tusijibanebane. Mkoa wetu wa Njombe una watoto au una watu pungufu, tuko 800,000 tu. Kwa ambulance tunayo. Kwa akina mama, hebu niwaombe tusijibanebane. Hata mke wangu mimi nitaenda kuongea naye. Lakini pamoja na hayo, tumeweza kupata x-ray ya kisasa kabisa, generator standby generator lenye zaidi ya milioni 60, generator standby ambalo umeme ukikatika lenyewe linajiwasha automatic. Akina mama hapo vipi jamani? Mtabana au hamtabana? Mtabania hamtabana? Lakini pamoja na hayo, tukija upande wa barabara, ndugu zangu wanakata Utalingolo, hebu ningeomba huyo mtu wa makala, hebu aiache kwanza, hebu iache kwanza. Mimi naomba watu wote waniangalie mimi na wanisikilize mimi, hayo yatafuata. Nikimaliza tu MC atatuongoza, ndio tutaanza kusikiliza kule. Tukija upande wa barabara, ndugu zangu wanakata Utalingolo, mheshimiwa mgeni rasmi wa leo, katika kipindi hiki cha miaka 5 tumefanya kazi kubwa sana ya kuboresha miundombinu ya barabara. Nadhani sote tutakuwa mashuhuda. Kabla ya mwaka 2020 barabara hii ya kutoka mjini kuingia ndani ya kata yetu kuelekea Luponde na Lugenge ilikuwa changamoto. Kweli sio kweli?
Lakini hivi tunavyoongea, barabara hii kwa msimu huu kwa mara ya kwanza imekuwa barabara iliyo bora na haijaharibika kama ilivyokuwa inaharibika miaka mingine. Kweli sio kweli? Lakini pamoja na hayo, tumefungua mtandao wa barabara katika kata yetu. Hatua kwanza tulianza kutengeneza barabara ambazo zimefunguliwa kwa mara ya kwanza kwa maana ya greda. Barabara ya Ihalula Nole Lugenge yenye urefu wa kilomita 15, lakini tukafungua barabara ya Nole kwenda Kisilu yenye urefu wa kilomita 4. Hapo vipi jamani? Lakini tumeendelea kufungua barabara mpya ambazo wengine toka wanazaliwa maeneo yao ndio ilikuwa mara ya kwanza kuona greda. Kweli sio kweli? Tumefungua barabara ya kutoka Utalingolo kuelekea Igagala yenye urefu wa kilomita 7 kwa mara ya kwanza. Hapo vipi jamani? Imefunguliwa barabara kwa greda kwa mara ya kwanza inayotoka Nole kwenda Igagala kilomita 4. Hapo vipi jamani? Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ujumla wake mtandao wa barabara hizi nilizozisema kwa miaka tofauti tofauti ni jumla ya zaidi ya milioni 825 zimeingia ndani ya kata ya Utalingolo. Pigeni makofi na vigelegele. Pamoja na hayo, shughuli mbalimbali zimefanyika upande wa elimu. Upande wa elimu ni zaidi ya shilingi milioni 900 zimetekeleza miundombinu mbalimbali. Ujenzi wa madarasa tutayaona kwenye makala yetu, ujenzi wa vyoo na nyumba za walimu. Nikizungumzia swala la sekondari pale, nafikiri wote tumekuwa mashuhuda, tutashuhudia madarasa zaidi ya 15 yamejengwa, lakini mabweni matatu yamejengwa, lakini hivi sasa tunaendelea na ujenzi wa balo la chakula na ukamilishaji wa nyumba ya mwalimu, milioni zaidi ya 900. Hapo vipi jamani? Hapo vipi jamani? Nisiseme mengi. Upande wa kilimo, upande wa mifugo, maendeleo ya jamii. Maendeleo ya jamii zaidi ya milioni 250 zimeweza kutolewa na watu wameweza kunufaika kwa shughuli mbalimbali kutoka kwenye mikopo ya 10%. Hapo vipi jamani? Hapo vipi jamani? Hapo sawa si sawa? Tukija kwenye swala la udumavu, kata ya Utalingolo ndio kata pekee ambayo imeweza kupambana kuhakikisha kwamba tunatokomeza udumavu. Tulivyoshirikiana na wenzetu ndani ya Kamaka, changamoto ni nini? Na hili niongee kwa faida ya halmashauri mji ya Njombe, tulichochanganua na kubaini kwamba makundi 6 yale ya vyakula ni kundi moja ambalo ndio lina changamoto na ndio ni changamoto kuu, kundi la protini. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Kundi la protini ndio ambalo limeonekana kuwa na changamoto kubwa, na kata yetu Utalingolo kwa awamu ya kwanza udumavu ilikuwa ni 43%. Lakini tunavyoongea hivi udumavu umeshapungua na tunaelekea kwenye 36%. Kwa nini tulikifanya? Ndugu zangu, hapo naomba ututulie vizuri. Nini tulikifanya? Kwamba changamoto ya udumavu imeonekana inagusa zaidi wale ambao ni kaya zenye uchumi wa chini, na kaya zilizo na uchumi wa chini zina changamoto kubwa ambayo wanashindwa kupata protein ambayo inawezekana ya mimea au ya wanyama. Kwa sisi kama kata ya Utalingolo tukajikita kuhamasisha shughuli ambayo inaweza kuwa rahisi kwa huyu mtu wa chini ili aweze kupata kitoweo cha nyama ambayo ni protini.
Napenda kutumia nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa kata ya Utalingolo kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa.
Kwa hiyo tukaanzisha mradi wa ufugaji wa simbilisi. Simbilisi hoye! Simbilisi hoye! Simbilisi ni sungura wadogo ambapo wote tunafahamu na wote tumekuwa tukifuga. Lakini utamaduni wa sisi wa Kitanzania walio wengi tumekuwa na utamaduni wa kudharau vitu vya chini, tunataka vitu vya juu. Sasa kuna ndugu zetu hawa ambao kiuchumi wako chini, hawana uwezo wa kufuga kuku, hawana uwezo wa kufuga sungura, hawana uwezo wa kufuga hata mbuzi, ng'ombe na kuendelea. Ukimpelekea ng'ombe mtu ambaye ana uchumi wa chini, Ni sawa unataka kwenda kumdidimiza kiuchumi, vinginevyo msaidie, kwa maana awe na mtaji wa kuendeshea huyo ng'ombe na hiyo mifugo mingine mikubwa. Kwa hiyo sasa katika kata yetu tulianzisha huo mradi wa ufugaji wa simbilisi kuelekeza kwenye kaya ambazo hazina uwezo, lakini tunapoongea hivi sasa tumehamasisha na simbilisi ziko nyingi za kutosha, lakini tujipongeze wanakata ya Utalingolo. Sisi tumeweza kuvimudu na kuvipenda vyetu tulivyo navyo. Hivi ninavyoongea imekuja project ambayo sasa wameelekeza macho Utalingolo kwamba zinatakiwa simbilisi zaidi ya 400 ambazo zinatakiwa zikatekeleze miradi kama hii tuliyoanzisha kata ya Utalingolo. Hapo vipi jamani? Niishie hapo. Tukija kwenye swala la kata ya Utalingolo bila uchafu, kata ya Utalingolo bila uchafu,
Utalingolo bila uchafu inawezekana.
Tulipoanzisha swala zima la usafi wa mazingira ilikuwa ni changamoto. Tukianza na swala la vyoo bora ilikuwa changamoto. Wananchi kadhaa walikuwa wakilalamika mpaka wanafika kwa diwani, kwa mtendaji kata, tumevunjiwa vyoo vyetu vilivyokuwa vya mashimo, sasa hatuna mahali pa kwenda. Ndugu zangu, tunapohitaji maendeleo, changamoto mbalimbali zinaweza zikatokea. Lakini leo hii wana Utalingolo, ukimwambia mwana Utalingolo ameenda mahali anauliza kwanza, hivi choo hapa ni cha kulenga au cha kuflash? Atauliza hivi. Leo ninapozungumza hapa, kata ya Utalingolo yote vyoo vimeboresheka. Vyoo vyote sasa ni vya masinki, ni vya kumwaga maji, tofauti na vile vyoo vya kulenga. Vyoo vya kulenga vipo havipo? Zaji hoye! Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafanya mambo yote, tunamaliza mambo yote. Kwa hiyo kata ya Utalingolo ni kata ambayo inafanya vizuri hata kwenye michezo. Kwa msimu uliopita, kwanza msimu wa nyuma kabla ya uliopita, kata ya Utalingolo ilikuwa bingwa wa tarafa ya Igominyi, piga makofi na vigelegele. Lakini msimu uliofuata kata ya Utalingolo, msimu uliopita kata ya Utalingolo imekuwa ni bingwa wa tarafa ya Igominyi, lakini imekuwa ni bingwa wa jimbo la Njombe. Lakini na msimu huu ndio tuko mdogo mdogo, tuko mdogo mdogo. Tuwapongeze sana vijana kwamba jana wameweza kufuzu hatua ya robo fainali. Kwa sasa tunaelekea hatua ya mbele, hatujui ya mbele yatakavyokuwa. Piga makofi na vigelegele. Mheshimiwa mgeni rasmi, yapo mengi ya kuongea, niombe tu kusema haya ni utangulizi, lakini tutaangalia kwenye makala. Nitumie nafasi hii pamoja na kwamba kule nimesema nishukuru viongozi wote, nikianzia Mheshimiwa Rais, mbunge,